Alipoikemea yule mama akawa mzima. Alafu watu waliokuwa na wagonjwa majumbani wakabeba wagonjwa wakapeleka kwa Yesu. Hapa Biblia inasema mapepo yakawatoka. Yesu akayakemea mapepo, akayaambia yasimdhihirishe, kwa sababu yalikuwa yanamtaja, tunakujua wewe ni mwana wa Mungu, tunakujua wewe ni nani. Lakini angalia, mapepo yanatoka, wale watu wanakuwa wazima. Kumbe mapepo yakikaa ndani ya mtu yanaweka tatizo. Ndio maana shetani si sahihi akae ndani yako. Haleluya kanisa. Mtu anasema sisi kwenye dini yetu au kanisani kwetu huwezi kukuta mtu analipuka pepo. Kwa nini halipuki? Yesu hayupo. Shetani haogopi vazi la mtumishi. Hata kama mimi hapa, kama Yesu sina ndani, nivae majoho nitakavyovaa, kama Yesu sina ndani, shetani haogopi majoho. Shetani haogopi aina fulani ya lugha unayotumia. Uhubiri kwa Kiarabu, uhubiri kwa Kizungu, uhubiri kwa Kichina, uhubiri kwa Kiswahili au uhubiri kwa kilugha chako. Kama Yesu hayupo, pepo litakusikiliza na litakupigia makofi, safi sana, leo umehubiri vizuri, lakini liko humu. Shetani anaogopa mtu aliyembeba Yesu. Yesu akiwa ndani yangu, unapohubiri sio wewe, ile power ya Kristo inatoka inawaendea watu. Inapoendea watu, wale watu kama wamekaliwa na nguvu ya mapepo, yale mapepo yanawaachia. Hata hapa tumeona nikihubiri mara nyingi mapepo yanalipuka. Mara nyingi ibada za katikati tumeona mara nyingi ninahubiri pepo zinalipuka. Usifikiri zinaniogopa mimi, zinamwogopa Yesu aliye ndani yangu, kwa sababu sauti yangu ni sauti ya Bwana. Inapotoka pepo lazima liondoke. Haya tunayaona kwenye Marko. Yesu anaingia sinagogi, pepo linalipuka, linambwaga chini, linaondoka. Mara yule kijana anakuwa mzima. Chanzo cha matatizo mengi ambayo yako ndani ya watu ni mashetani. Shetani akikaa ndani yako ana uwezo wa kuzuia usipate kazi, ana uwezo wa kuzuia usioe, ana uwezo wa kuzuia usiolewe. Kwa sababu kwa nini linaitwa pepo? Lenyewe ni kama upepo. Bwana asifiwe sana. Ni roho ipo kama upepo, ina uwezo wa kuja kukaa usoni tap, ikafunika uso wako. Alafu wewe ni binti unayetakiwa labda uingie kwenye ndoa uolewe, umemaliza elimu yako, umepata kazi, unasema sasa aje mwenzangu niolewe. Pepo linakuja linakamata huo usura tap, linakaa kama leso. Kwa hiyo kila mwanaume ambaye anatakiwa kuoa wewe, akikuona anaona ni mke wa mtu, anakuona ni mtu mzima. Kumbe pepo limevaa uso wako, linakutambulisha kwa watu ni mtu mzima. Sasa wewe usipomjua Yesu, ndio unaona mtu anaamua kujimaliza, anasema sasa atakaye kuja yoyote yule niko tayari. Mashetani anashangilia, anasema tumemuweza. Lakini ukikutana na Yesu, kile kitendo cha Yesu kutazamana na mapepo, hata kama lilikalia uso, linaondoka lenyewe, kwa sababu Yesu Kristo ni nuru ya ulimwengu. Yeye anapokutazama si kama wanadamu wanapotazama, anatazama mpaka ndani yako kuna nini. Haleluya kanisa. Ndio maana unaona mtu anamwambia baada ya kuja hapa, baada ya maombi, baada ya kukutana na Mungu ndio nikaweza kufanya hiki. Kwa nini nyuma alikuwa hawezi? Tatizo lililokuwa linamshikilia yalikuwa ni mashetani. Sema kwa jina la Yesu, pepo lolote liwe la udhaifu kama kwa mama mkwe wa Petro halitakaa ndani yangu, wala kwa ndugu zangu, wala kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu. Ndiyo mama mkwe wa Petro. Petro ni mtumishi wa Mungu, lakini mama mkwe wake kashikwa na homa, na Yesu anatoka kanisani anaenda anamponya. Twende, sitaki nirudi tena maandishi ambayo nilishaachilia. Twende pointi ya kwanza, andika kazi ya mapepo ndani ya mtu. Kazi yake nini mashetani yanapokaa ndani yako? Nini anafanya kule ndani? Nini anafanya kule ndani? Hapa nimechambua mambo kama 8, lakini leo nitayataja machache ili tupate muda wa kuomba. Kazi ya mapepo yanapokuwa ndani ya mtu. Jambo la kwanza andika namba 1, yakiwa ndani ya mtu. Namba 1, anafanya nini? Yanakausha kiu ya neno au ya kiroho. Yanaweka kiu, yani yanakausha ile hamu ya wewe kupenda kusikia neno la Mungu au kuomba au kufunga au kwenda kanisani. Kiu ya neno au kiu ya kiroho, maisha ya kiroho, wanakufanya uwe na ukame. Yanakausha kiu ya kiroho.
Mimi nimeorodhesha vitu vingi, lakini wewe andika tu, yanakausha kiu ya kiroho. Tuangalie Wagalatia 3 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Yanakausha kiu ya kiroho. Yaani ulikuwa na kiu ya kusali, ulikuwa unapenda kusikia neno la Mungu, ulikuwa unapenda kusikia nyimbo za Injili, zile nyimbo nzuri zile ambazo zikiimbwa zinakubariki. Yanaikata hiyo kiu. Ghafla upendi tena neno la Mungu, ghafla upendi kusali, upendi kwenda kanisani, yanakutoa kabisa kwa mambo ya Mungu yakiwa ndani ya mtu, yanakausha kiu ya kiroho. Wagalatia 3 nisomee 1 mpaka 3 pale.
Biblia inasema, enyi Wagalatia msio na akili,
Neno la Mungu linasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga?
ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu
Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa.
ya kuwa amesulubiwa? Nataka kujifunza neno hili moja kwenu.
Nataka mjifunze neno hili moja kwenu.
Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria
Mlipokea Roho kwa matendo ya sheria
au kwa kusikia kunakotokana na imani?
au kwa kusikia kunakotokana kwa imani?
Je, mmekuwa wajinga namna hii?
Mmekuwa wajinga namna hii?
Baada ya kuanza katika Roho, mnataka kukamilishwa sasa katika mwili?
Mlianza kwa Roho, mnataka kumaliza mwilini. Paulo analiandikia kanisa la Wagalatia, kanisa ambalo lilitembea na Mungu vizuri, walishuhudia nguvu za Mungu, walimpokea Yesu kwa neema. Aliporudi mara ya pili kulitembelea, akakuta limerudi mwilini, limeacha ile neema ya Kristo, ule mtembeo wa kimungu wameacha, wanaenenda kimwili, yani wamerudi ni mwilini. Yani sawa na kanisa la kizazi chetu. Leo naenda kanisa unakuta uwepo wa Mungu hamna. Muonekano wa kanisa ni kama dunia. Unakuta watu wameingia kanisani, wamama na masuruali, vijana na mapanki, watu yani ni ovyo ovyo. Kwa mtu ambaye anajua kanisa lilikuwaje, lazima atalalamika kwamba kanisa lilikuwa hivi, huko tulikotoka tulikuwa warohoni, kanisa lilikuwa linatembea na Mungu vizuri. Sasa Paulo alikuta kanisa la Galatia limeharibika, ndo analiambia mlianza kwa roho, mnataka kumaliza kwa mwili. Kwa nini hao walianza kwa roho wanamaliza mwilini? Mapepo yamewavamia. Ndio maana hata hapo unaweza kuona mtu akaenda na Mungu akaenda vile, ghafla tunakuta yuko huko nje kaharibika. Akikuona wewe mchungaji au mshirika wa kanisani anajificha. Kwa nini anajificha? Anajua kwamba ni kipindi na sali pale sikuwa hivi, kipindi na abudu pale sikuwa hivi. Kwa hiyo akiniona mshirika wa pale saizi ataniambia mbona umebadilika? Kazi ya mapepo ndani ya mtu kuondoa shauku ya kumtumikia Mungu, shauku ile ya kumcha Mungu, yanakata ile kiu. Ndio unaona ghafla unaanza kufanana na dunia, unavaa kama dunia inavyovaa, unaongea kama dunia inavyoongea. Wanasema naenda na wakati. Sisi hatuendi na wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tunaliangalia neno la Mungu na kulitimiza. Hata kama dunia itapinduka namna gani, sisi tunatakiwa tubaki wale wale, maana roho wetu ndo yule yule aliyekuwa ndani ya mitume ndo tunaye leo sisi. Unapoona mtu akwambia mimi kanisa naenda na wakati, huyo ameshakamatwa na mapepo. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie mwenzako, mwambie wewe umekamatwa na mapepo au uko bado vizuri? Mtu akikwambia naenda na wakati, ujue tayari kashakamatwa. Kwa sababu kanisa, roho wetu ni mmoja. Roho aliyekuwa ndani ya Yesu Kristo ndo roho aliyetembea na mitume, si ndio jamani? Roho yule yule ndo tumempokea sisi. Kwa hiyo kama tulianza kwa roho, tumalize kwa roho. Paulo anawaambia mlianza kwa roho, mnataka kumaliza kwa mwili. Nani kawaloga? Kwa hiyo Paulo anajua kumbe shetani anaweza kuloga akili za mtu akamwacha Mungu akafanya mambo ya dunia. Ndio maana anataja nani kawaloga. Alishangaa, alimhubiri Kristo kwao, walimpokea Kristo, walikaa na Yesu, anarudi anakuta wako mwilini, wanabishana kwa mambo ya mwilini, wanashindana kwa mambo ya mwilini. Anauliza nani kawaloga nyinyi? Kwa hiyo kuloga kupo. Tumemwombea mama mmoja hapa katikati ya wiki, mapepo anasema hivi, huyu mume wake alikuwa ni mtumishi, alikuwa mtu wa madhabahuni, lakini tumemloga, tumemtoa madhabahuni, saa hizi ni mtu wa wanawake, ni mtu wa dunia kule. Kwa hiyo kumbe mapepo yana uwezo Wa kumfanya mtu achukie vitu vya kimungu, atembee sawasawa na dunia inavyotembea, alafu anakuambia nimeokoka. Wewe hujawahi kuona watu ukimwangalia ni dunia tupu, lakini anakuambia nimeokoka na sali kwa mchungaji fulani. Hata hapa yapo, hata hapa kwangu yapo, yanasema nimeokoka na sali kwa mchungaji Samuel, ukiliangalia ni dunia tupu. Ni dunia tupu, muonekano bao yake, nenda yake mpaka lafuzi ni dunia. Lakini anakuambia nasali kanisa la Mabati, watu hongera pale pale pana Mungu, lakini ile yenyewe alimtaki Mungu. Ni dume dume, ni gume gume. Biblia inasema ni jiwe kame, yani jiwe kame. Sema Bwana Yesu, nakataa kurudi nyuma, nakataa kushuka kiroho, nakataa kumaliza vibaya. Nipe roho wako nimalize kwa roho, katika jina la Yesu. Kwa hiyo Paulo anawauliza kanisa la Wagalatia, nani kawaloga? Mulianza kwa roho, mnamaliza mwilini. Kataa sana mtoto wa Mungu kumaliza vibaya. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anaangalia mwisho wako. Na mapepo yanapokaa ndani ya mtu yanakata ile kiu. Yakishakata kiu ya neno la Mungu, kiu ya ibada. Kama ulikuwa mtu wa kwenda kanisani mara 3 kwa wiki, unaanza kwenda mara 2. Mwishoni utaanza mara 1. Mwishoni unaanza kukata wiki 2 3 unaenda mara 1. Mwishoni uendi kabisa. Hapa mimi ni shahidi, miaka 10 sasa naenda ya huduma, 8 sijui ya huduma. Nimeona watu tulikuwa nao fire fire. Leo unamtafuta na ukikutana naye huko kavaa masuruali, hali ni mwanamke, yuko kidunia, yani unamwangalia ni dunia tupu. Unamuuliza kanisani vipi, anasema nitakuja tu mtumishi. Unajua baada ya yale maombi nilipata kazi. Sasa kazi ndio ikutoe kwa Yesu. Hivi wewe ukipata kazi ndio kazi nakwambia mwache Yesu. Basi watatuhukumu wenzetu waliotangulia, kwa sababu wenzetu walikuwa na kazi kubwa. Daudi alikuwa ni mfalme, Bwana asifiwe sana, lakini alikuwa anapata muda wa kumwimbia Bwana. Suleiman alikuwa mfalme, alipata muda wa kusali. Wakina Esther walikuwa mamalikia, si ndio? Mke wa rais na majukumu ya nchi nzima, lakini furaha yake ilikuwa kwenda kanisani. Sasa wewe umepata kibarua kwa Muhindi, mshahara wenyewe 80,000. Tunasema Bwana, baada ya yale maombi nimepata kazi, nashindwa kuja kanisani. Hayo ni mapepo. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Kama Bwana yuko ndani yako, hakuna cha kukuzuia, hakuna cha kukutenga na Bwana. Nimeona hapa wako wanafunzi wanasoma na wanasali na wanamtumikia Mungu. Lakini leo mtu kama anasoma anakuambia mimi muda wote naupata wapi? Mimi nasoma bwana. Mimi nasoma. Wako hapa wanasoma. Ndio kwenye Biblia tutahukumiwa na wengi. Kwa sababu wao walifanya kazi, walisoma, lakini walisimama na Mungu. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona mtu anatoa sababu sababu, mapepo yameweka zile sababu. Mapepo yakikaa ndani ya mtu hayampi nafasi ya kumwabudu Mungu. Angalia andiko lingine kwenye pointi hiyo ya kwanza. Angalia kitabu cha Timotheo wa pili, waraka wa pili wa Timotheo sura ya kwanza, nisome mstari. Shukuru Mungu. Mtoto gani nimepata? Wa kiume. Ah, Mungu amenikumbuka. Mtoto gani nimepata? Wa kike. Ah, Mungu amenikumbuka. Lakini ile nguvu Mungu anaweka. Bwana asifiwe sana. Hata saa hizo wanasema sijui nilimwekea drip la kuongeza uchungu, lakini uchungu Mungu ameweka kwa asili, kwa kila mwanamke kawekea huo. Ndio maana siku zikifika mama anaanza kuusikia, si ndio? Maana yake tayari kuna kitu kinataka kuzaliwa, kuna mtu anataka kuja duniani. Kwa hiyo kama unavyoona mama anavyozaa mtoto, kuna uchungu wa msukumo wa jambo lizaliwe ndani yako. Unasikia mwaka huu lazima nijenge. Yaani ndani Mungu anaweka ule mwaka huu, yani mwaka huu lazima nijenge. Yani mwaka anakupa na njia za kupita. Na mwisho unakuta kweli unajenga. Tumeona mtu anashukuru hapa anasemaje? Kwamba nikaona ndoto, nashukuru nimepata mtoto, nimepata na nyumba. Nikasema hili nalifanyia kazi, nikaingia kwenye maombi. Hatimaye leo anashukuru amepata mtoto kweli, kana nyumba kapata, si ndio? Ule msukumo ni Mungu anaweka. Kwa hiyo mapepo yakiingia ndani yako yanakamata ule msukumo. Unajikuta unaona kabisa mbona ni majira yangu haya, lakini amekukamata. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sema kwa jina la Yesu, sitazuiliwa na nguvu ya mapepo. Yesu nisaidie, weka msukumo ndani yangu ili ulilokusudia lazima lizaliwe. Ndio. Kila mtu ana majira yake. Ndio maana Biblia inasema kila jambo kwa majira yake.
Majira yanapofika Mungu anaachilia msukumo ndani, ingia kwenye. Ndio maana unaweza kukuta ndani ghafla tu unasikia kuimba nyimbo. Usifikiri huo wimbo umekuja tu, una jambo Mungu anataka afanye kupitia huo wimbo. Ndio maana Biblia anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Hamaanishi tutunge nyimbo mpya kila siku, ila wimbo mpya ni wimbo gani? Wimbo ambao Mungu anakupa. Unaweza kusikia wimbo ambao ushaimbwa sana, lakini Mungu anakuambia imba huu. Unaamka asubuhi wimbo unaimba ndani. Ule wimbo kuna jambo Mungu anataka kulifanya. Kwa hiyo unakuta wimbo unaimba, lakini nguvu ya kuimba mdomoni hauna. Mapepo yamefunga kinywa. Lakini ukitaka kuimba za tarabu, linakupekecha ndani ya moyo, hamna shida. Wimbo mpya ukiletwa na mbingu, mapepo yanakamata. Ndio maana angalia vitoto vya wapagani vinajua nyimbo zote za wasanii. Utafikiri walitunga siku moja. Lakini nyimbo za Mungu mapepo hayaruhusu wazijue. Hawajui tenzi za rohoni zinaimbwaje. Lakini muulize mtoto huyo huyo Diamond sijui wimbo gani, anaujua wote. Wewe ujiulize kwa nini nyimbo za dunia wanazijua? Kwa nini nyimbo zinazomuinua Mungu hawazijui? Mapepo yanafunga kinywa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sio ya kuyapenda, sio ya kulizika nayo. Achana na wao wenzako wanaosema hivi, kuna mashetani mazuri na mashetani mabaya. Shetani ni shetani. Shetani ni nani? Ni shetani. Hana uzuri wowote. Yangekuwa mazuri Mungu asingeyatoa kule mbinguni. Ina maana sisi binadamu ndio tuna upendo kuliko Mungu. Hivi tunamfikia Mungu kwa upendo? Mungu ndo pendo. Wewe kama una upendo umepewa chembe ndogo tu. Asili ya upendo ni Mungu. Kama Mungu aliyatimua mbinguni si mazuri. Fikiria, yalitaka kumpindua Mungu kule, yalitaka yapindue serikali ya mbinguni. Mungu naye kayazi yake akasema, mimi nilichokiumba mwenyewe siwezi kushindana nacho. Akamwambia Mikaeli, pigana naye majamaa. Yakapigwa. Biblia inasema wala mahali pao hapakuonekana mbinguni. Sasa wewe eti binadamu ambaye ni kiumbe unasema yako majini mazuri, yako majini mabaya. Wewe umelogwa. Huna tofauti na Wagalatia. Shetani ni shetani. Akija ndani ya mtu anaanzisha matatizo, mafarakano mengi. Chanzo ni mapepo, maroho ya ulevi. Unaona mtu alizaliwa halewi, hakufundishwa pombe kwa baba yake na mamake. Watoto wote wanapozaliwa wanalishwa uji, si ndio? Baadaye akimaliza hatua ya uji anapewa ugali laini, baadaye anakula chakula kigumu. Lakini unashangaa ghafla mtu mlevi, ghafla mtu anavuta sigara, ghafla mtu anatumia bangi, ghafla mtu mzinzi. Unashangaa hizi tabia kazipata wapi? Mapepo yamemfundisha. Kwa hiyo yakikaa ndani ya mtu yanakata kiu ya huyo mtu kuwa karibu na Mungu. Twende point ya pili. Twende point ya pili. Kazi ya mapepo ndani ya mtu namba 2 ni kukufanya umwekee Mungu mashaka. Mashetani yakikaa ndani ya mtu yanamfanya yule mtu awe na mashaka juu ya Mungu. Yaani usimwamini Mungu kwa 100%. Useme Mungu anaweza kweli? Hivi Mungu anaweza kunibariki? Hivi Mungu anaweza kuniinua? Hivi Mungu anaweza kunipa mtoto? Hivi Mungu anaweza kunipa mume? Hivi Mungu anaweza kunifanya mimi na mimi niwe mmojawapo ya watu wanaoonekana? Yanakufanya umwekee Mungu mashaka. Yakikaa tu ndani yako lazima yakufanye uwe na mashaka juu ya Mungu. Ndio maana unaona watu wanaenda kwa waganga, wanaenda kwa mitume huko, kwa manabii. Unaona leo kundi la watu wanatembea na mafuta ya maji, na mafuta ya upako, maji ya upako kwenye mamipochi yao. Hawaamini kama Mungu anaweza kuwalinda. Hawaamini. Kwa nini hawaamini? Mapepo yanawazuia, hakuna kumwamini Mungu. Ili ulindwe, jipake mafuta ya upako. Ili ulindwe, kunywa maji ya upako. Ili ulindwe, chanja chale za kinga. Twende kitabu kile cha Luka kwenye pointi ya pili. Luka sura ile ya 7 mstari wa 18 mpaka wa 23. Kazi mapepo ndani ya mtu kumfanya amwekee Mungu mashaka. Luka 7:18 mpaka 23.
Biblia inasema, wanafunzi wa Yohana wakamletea habari za hayo yote,
Biblia inasema wanafunzi wa Yohana wakamletea habari ya hayo yote anayoyafanya Yesu.
Ndipo Yohana alipowaita wawili
Ndipo Yohana akawaita wale wanafunzi wawili Miongoni mwa wanafunzi wake
katika wanafunzi wake, akawatuma kwa Yesu
akawaambia, nendeni kwa huyu Yesu, nendeni mkamuulize,
akiuliza, wewe ndiwe yule ajaye?
wewe ndiye fulani hivi. Bwana asifiwe sana. Alipokavaa kule kule chumbani akasema Ananiangalia usoni. Bwana asifiwe sana. Akasema siwezi kutoka naye nje. Anasema siwezi. Japo alikuwa hajaokoka na mimi nilikuwa sijaokoka. Lakini alilelewa na wale wamama wa zamani. Bwana asifiwe sana. Akanigomea hii nguo, sitoki nje, labda nifunge kanga. Sasa mimi katika upagani ule nataka ile nguo ionekane kama ilivyo. Nataka utoke hivyo hivyo. Mapepo yakikaa ndani yako unafanya vitu vituko. Angalia wenzako wametengeneza ndama, wanacheza, wanasema huyu ndo Mungu wenu Israeli aliyewatoa kwenye nchi ya utumwa. Ndama. Bora hata wangetengeneza kambako ndama. Unajua kandama eh? Kale kanako nyonya bado. Unajua eti ndo kamewatoa Misri. Wewe hujaona mtu anavaa shanga fulani humu kishingoni na kaambiwa na mganga wake huo ni ulinzi. Na anaamini hii shanga inanilinda. Anailinda yeye na anasema inanilinda. Hujaona mtu anavaa shanga kiunoni au kwenye makwapa humu kuna liilizi kalivaa huku kalifunga huku. Anakwambia hii ndo kinga yangu. Hivi kweli shanga iko humu inakulinda shanga? Kwa nini anaamini shanga inamlinda? Mapepo. Mapepo ya kukukalia lazima ya kufanya umwekee Mungu mashaka. Biblia anasema hatulindwi na vitu vinavyoonekana, tunalindwa na Mungu asiyeonekana. Mungu wetu haonekani, lakini yupo na analinda. Anatulinda. Tena yeye hakulindi ukiwa sijui nani. Yeye analinda watu wote wamchao, wote wanaomwamini yeye. Anachukia sana kama humwamini. Yaani wewe ukasema Mungu mimi nakutegemea wewe, sitegemei ilizi, sitegemei ndumba, sitegemei miungu ya babu yangu, sitegemei sijui kitu, nakutegemea wewe. Hata kama sikuoni najua upo, wewe anakulinda. Imani unajua ni kuwa na uhakika, si ndio? Bayana ya mambo yasiyoonekana. Mungu haonekani lakini yupo. Ukimwamini anakulinda, anakuongoza. Hawa wakataka waone kitu kinachoonekana ndio waseme hiki ndio miungu itakayotutangulia. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kataa kuongozwa na miungu, si ndio? Kataa kwa jina la Yesu. Sema na kataa kwa jina la Yesu. Sitamwekea Mungu mashaka kwa jina la Yesu. Sitaamini miungu kwa jina la Yesu. Ndio, usiwe kama hawa walioharibika akili. Wanamwambia Musa, tengeneza ndama, ndama atakayetupeleka nchi ya ahadi. Twende point ya tatu au tukomee hapo? Wenzako hawajazoea. Kwa nataka tuishie hapo. Twende point ya tatu. Kazi ya mapepo ndani ya mtu, point ya tatu. Kukurejea, kukurudisha, kukuletea hasira ya ndani. Mapepo yakikaa ndani ya mtu yanaleta hasira. Ndio unaona mtu anakasirika bila sababu. Ananuna bila sababu. Unamsalimia anafanya midomo. Bwana asifiwe. Siwaambii. Yaani wewe unamsalimia mwenzako, Bwana asifiwe. Hujawahi kukutana na mtu aina hii? Au unarudi saa hizi umechelewa, mwenzako ana mapepo ndani, anasema ndio ibada sasa, ndio ibada sasa, ndio ibada hii. Hii ndio ibada sasa hizi, unarudi sasa hizi ndio ibada. Amefula. Biblia inasema hasira inakaa wapi? Hasira inakaa wapi? Kifuani kwa mpumbavu. Kwa nini Biblia inamuita mtu mwenye hasira mpumbavu? Kwa sababu mapepo ni mapumbavu. Yakikaa ndani yako yanaleta hasira. Ndio maana Biblia inasema hasira ya mwanadamu haitendi haki ya Mungu. Hivi unajua kama hasira yako haitendi haki ya Mungu? Ndio maana mtu kwa hasira unakuta anapiga mke wake. Kwa hasira unakuta anaacha mke wake. Kwa hasira unakuta anamwambia nenda wewe, nitaoa mwingine. Lakini hajui hata ataoa nani. Lakini anaambia nitaoa mwingine. Yaani asubuhi asubuhi naoa mwingine. Hasira. Hasira, mtu anaenda kutoa mimba. Umenikataa. Hii mimba si ya kwako. Haya, ngoja amefula, anaenda kuongea, nimekuja kutoa mimba. Unamkomesha nani? Wewe ndo unaua. Kama kakataa, wewe lea.
Lakini mahasira, mapepo yanakuwekea hasira, yaani yalikudanganya ukazini, alafu yanakuletea hasira. Unaona kakataa mimba yako, unaona kakataa, nenda katoa. Kwa hiyo umetenda dhambi ya kwanza uzinzi, yanakutendesha dhambi ya pili ya kuua. Kwa hiyo umedabo dhambi, yaani jiwe moja limeua ndege wawili, umezini na umeua. Lakini nini kimekuongoza? Hasira. Kwamba mimi hanijui, yaani mimi hanijui, yaani mimi hanijui, yaani mimi hanijui. Unaenda kujimezea madawa kudu. Hasira. Mapepo yakikaa ndani ya mtu yanamwekea hasira. Unamsalimia mama mwenye nyumba, mama shikamoo, kama hajasikia, mama shikamoo, kama mama anakusalimia, hizo salamu za lazima. Unajiuliza, nimemkosea wapi mama yangu? Mbona sina hiana na wewe mama yangu? Si yeye. Ndio maana sisi tumeambiwa, Biblia inatuambia tusilipe kisasi, si ndio? Kisasi juu ya Bwana, si yeye. Kwa sababu wewe utafikiri ni yeye, kumbe mapepo. Uliposimama usiku kwenye chumba chako ukaomba, umeyachoma moto. Kwa hiyo anaingia kwake, yanakununia wewe. Ndio maana Biblia inakwambia muombee adui yako. Biblia haisemi mchukie adui, muombee. Kwa sababu kinachofanya kuchukia sio yeye, mapepo yaliyo ndani yake yameweka hiyo hasira. Angalia kitabu kile cha nani? Cha Zaburi. Zaburi ya 34 mstari wa 19. Zaburi ya 34 mstari wa 19.
Biblia inasema
Zaburi 34:19.
mateso ya mwenye haki ni mengi,
Mateso ya mwenye haki ni mengi,
lakini Bwana humponya nayo yote.
lakini Bwana humponya na hayo mateso yote. Kwa hiyo shetani anachokufanya, anakuaminisha juu ya hilo la juu kwamba wewe umeokoka, mateso yako ni mengi, utakoma, mateso ni mengi. Hakuruhusu upeleke macho yako pale mbele kwamba pamoja na mateso kuwa mengi, Bwana ataniponya nayo yote. Yaani hilo la chini huko akwambii. Unaona mateso ya wenye haki unaona ni mengi. Unakuwa na ghadhabu. Yaani kuna vitu vingine binadamu tunafanya mpaka mashetani yenyewe anasema hapa sasa mmevuka. Nyinyi binadamu hapa siwawezi. Laki rudisha 200,000. Unaona riba hiyo ndio inaitwa kausha damu. Kwa nini uliingia huko? Ulimwekea Mungu mashaka. Uliona Mungu hawezi kukutetea. Ulikasirika ukachukua maamuzi wakati umekasirika. Ukichukua maamuzi wakati una hasira, lazima uingie pabaya. Kwa sababu lengo la mapepo kukuwekea hasira ili ujibolonge, uingie pabaya, wakuingize kwa watu wao. Unajua wao mashetani yana watu wanakopesha hela. Sisemi watu wanaokopesha hela ni wa mashetani, lakini wapo wanaokopesha hela ni wa mashetani. Kwa nini nakwambia hivi? Kuna mmoja alikuja hapo kwenye ushauri. Akaniambia, mchungaji, mimi nimeokoka, mume wangu hajaokoka. Na wala hataki nije hapa kanisani. Nikamuuliza mume wangu anafanya kazi gani? Akasema anakopesha hela na visakosi hivi. Na visakosi. Hataki wewe uje kanisani kwa sababu anasema nikiomba naharibu mambo yake. Nikamwambia wewe unaamini anakopesha hela katika njia isiyo sahihi? Anasema ndio. Kuna mtu alikopa milioni 30 kwenye sakosi yake, alafu akatokomea. Yaani vitu alivyoweka dhamana vyote ameondoka navyo, amehama, ameenda siko kujua. Akasema mume wangu akampigia mwenye sakosi yake, kumbe ile sakosi ni ya mama yake, mama mkwe. Akampigia mama mkwe, yaani yule kijana akampigia mama yake, mama, kuna mtu kakopa milioni 30, tumeenda leo nyumbani hayupo, kahama, kabeba kila kitu alichokuwa ameweka dhamana, kaondoka. Mama anamwambia mwanangu, usiwe na mashaka, nilishauona huo mchezo mzima. Mama yuko mkoani ameshaona mchezo mzima wa Dar es Salaam. Hela hizo za kuchukua, mmekaa kimya kwa sababu wengi mnazipenda hizo. Za kuchukua hela za hivyo zinakopeshwa Dar es Salaam, mama yuko mkoani, aliyetapeli mama alishajua. Anza wala usihangaike, atazileta mwenyewe. Ndio maana mnaambia sehemu nzuri ya kukopa ni benki. Haleluya kanisa. Unapewa hela zinasindikizwa na macho, zinaenda wapi? Wewe umeshakopa, lakini mwenye hela anaziangalia zinaenda kufanya nini? Ndio unaona umekopa hela alafu zimeondoka, umebaki na deni na hujui zile hela umetumiaje. Wengi wanakopa alafu hajui zile hela ametumiaje.
Nasema uongo? Wengi amekopa hata hajui zile hela ametumiaje. Amebaki na rejesho za moto. Kwa hiyo shetani anachokifanya, usimwamini Mungu, analeta hasira, alafu katika ile hasira anakuambia sasa hakuna tena kuombaomba, hakuna kungoja ngoja, nenda kakope kwa mama fulani. Na uambia nakupa milioni 2, utarejesha milioni 4. Tele kwa tele riba. Si amekupeleka kwa mtu wao. Alafu hiyo milioni 2 ndani ya mwezi mmoja zimepotea, hujui hata umefanya nini. Umenunua tu wigi na skuna. Milioni 2 umeishia kununua wigi na skuna. Alafu na deni la milioni 4 liko pale. Wewe hujawahi kuona mtu anakopeshwa hela ndogo, alafu analipa hailipiki. Kila anapolipa ndio inazidi kupanda riba. Alikopa milioni 1, ana deni la milioni 18. Riba inazidi kupanda. Yaani wewe unabaki kuwa mtumwa wa yule mkopeshaji kama Biblia inavyosema. Si kila hela ya kuchukua. Kwa hiyo mapepo yatakuvuruga ufahamu. Yakishakuvuruga yanakuwekea hasira, umchukie Mungu. Alafu anakuambia msaada ule pale, msaada ule pale, chukua hela pale. Na ukifika pale unapokelea, wao mlokole, umekuja kukopa. Karibu. Walikuwa wanakusubiri siku nyingi, karibu. Unataka shilingi ngapi? Si hatuna mashaka na nyinyi. Nyinyi walokole waaminifu kweli. Unataka shilingi ngapi? Unapewa haraka haraka. Bwana asifiwe. Haleluya kanisa. Ndio, hiyo ndo kazi ya shetani. Bado pointi moja, muda umeenda. Muda umeenda, tuingie kwenye maombi, si ndio? Nilibaki na pointi ya mwisho. Na Jumanne na somo jipya. Sio wote, wewe umekomaa kiroho, wenzako wachanga. Wangapi wanasema tumalizie? Mmeshinda. Twende pointi ya mwisho. Ya nne, niliahidi nne. Kazi ya mapepo ndani ya mtu, kazi ya mashetani ndani ya mtu. Kukuwekea uzito wa mambo ya Mungu, kukuwekea uzito kwa mambo ya Mungu. Uzito kwa mambo ya Mungu. Isaya 61 mstari wa 3. Kukuwekea uzito kwa mambo ya Mungu. Isaya 61 mstari wa 3. Jamani, hao wanaosimama msiwashangae, ni mashemasi. Wanaamshaamsha watu wanalala, mapepo yanalaza watu. Msifikiri wanasimama simama tu, ni maaskari. Wakiona unalazwa na mapepo wanakuamsha ili usikilize neno la Mungu. Isaya 61 mstari wa 3 nisomee hapo.
Biblia inasema kuagizia hao waliao katika Sayuni
Biblia inasema kuagizia hao wanaolia katika Sayuni. Sayuni ni sehemu ya, ni kama kanisani Sayuni, binti Sayuni.
wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito.
Wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito. Ishia hapo hapo, roho nzito. Kwa hii kazi ya mapepo yakikaa ndani ya mtu kuweka uzito, kuna jambo lako linakuwa zito. Ulitakiwa ufunge ndoa mwezi huu, yanaweka uzito, unashangaa lile jambo linaahirishwa. Ulitakiwa usaidiwe na mfadhili wako, Mungu alikuinulia msaada, kuna mtu alikuwa tayari kukufadhili, yanaenda anamwekea uzito pa, anajikuta tu lile wazo la kukufadhili anabadilika. Anasema Bwana, ngoja kwanza, sijaweka mambo yangu vizuri, tupeleke hili jambo mbele kidogo. Unashangaa ndugu yako kabisa, umezaliwa mama moja baba moja, ana uwezo wa kukusaidia wewe, lakini mapepo yanaenda anamwekea uzito pa. Ana hela za kuweza kukusaidia katika shida ulionayo, na amekuahidi kabisa, Bwana subiri mwisho mwezi nitakusupport, lakini anaenda kwa yule aliyosema atakusupport, anamwekea uzito, hasikii kukusaidia, hasikii kukusupport. Na unaanza kulalamika, yani ndugu yangu hela anayo kabisa, yani angeweza kabisa kunisomeshea mwanangu, lakini anaacha wanangu wanakaa nyumbani. Wamemwekea uzito. Yeye anapenda kusupport, anapenda kusaidia, lakini mashetani anaweka uzito pap, kwa sababu hana Mungu, yanamkamata. Wewe hujawahi kuona unaenda ofisi fulani unapeleka vyeti vyao na wanakuambia fanya kila kitu, fanya hiki, fanya, njoo siku fulani. Siku ile unakuja wanasema tuligaidi. Tulipokaa kwenye bodi tukagairi, hatukuchukui. Tumeona tupunguze watu. Lakini unashangaa wenzako wamechukuliwa, wewe unaambiwa tupunguze watu. Mapepo yameweka uzito, usichukuliwe kazini. Unaona mtu anamchumbia mtu, Na wanania waingie kwenye agano takatifu la ndoa na kila kitu wanajitahidi kufanya, lakini kuingia kwenye hilo agano pana uzito. Ndio hapa anasema kuwekewa roho ya uzito. Iko roho kazi yake kuweka uzito, kuweka uzito wa jambo fulani. Mwingine unaweza kusema nataka nifungue biashara. Nilimwambia mtu mwingine hapa anataka afungue biashara, hela wamepata, tumefanya maombi hapa, Mungu akafungua mlango akapata milioni 3. Milioni 3 za mtaji baada ya maombi. Lakini anasema, anamwambia bwana, flame tayari tumeshalipia mwaka mzima, tukaanza tukachukua mzigo. Anasema tutaenda kesho, tutaenda kesho. Wakaanza kuzidokoa zile kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Zinakatika tu. Zinakatika. Mpaka akaja tena kusema hapa. Nikasema ameshaweka uzito. Wewe usipoomba mtazitumia kidogo kidogo mpaka zinaisha. Uzito, unasema nikipata mtaji nitafanya hiki. Unashangaa umepata uzito. Hujawahi kuona mtu ana fani fulani, ana ujuzi fulani, au ni fundi kushona na cherehani anayo ndani, lakini kuitoa chumbani aweke tu hapa mlangoni, aanze hata kuburuza kilaka ili watu wajue pana fundi pale, inaozea huko ndani. Uzito. Hiyo ndo kazi ya mapepo, kukukalia ti. Hakuna kufanya hicho. Hakuna kufanya hicho. Haleluya kanisa. Bwana asifiwe. Unapanga vizuri, leo nitaamka saa 8 kuomba, yanakuwekea uzito. Saa 8 nafika, Mungu anakuamsha, lakini unasikia miayo. Nitaamka saa 10 kasoro. Wakipiga azana na mimi nitaamka. Azana ikilia tu na mimi naamka nao, niombe nao pamoja. Uzito. Saa 10 utaamka, utajikuta umeamkia saa 1. Yanakuja anaweka uzito. Ndio anasema roho ya uzito badala ya maua. Anasema ombea roho ya furaha badala ya roho ya uzito. Yaani huyu mtu wa aina hii anatakiwa aombee hizi zilizotajwa hapo juu ya furaha, mafuta ya shangwe badala ya roho nzito. Kuna watu, kuna mambo wanatakiwa wafanyiwe. Tumemwambia mtu mwingine hapa, mapepo anasema huyu alitakiwa awe serikalini, ni mfanyakazi wa serikali mkubwa, lakini sisi tumemkamata, tumemwekea uzito. Bwana asifiwe sana. Mambo mengi mapepo ndo chanzo chake. Matatizo mengi unayoona yanaendelea, mapepo ni chanzo chake. Wewe usione jambo linakawia kawia. Hata mwenzako kuokoka, usiposimama kwenye maombi ndani kule anasikia kabisa aokoke, lakini mapepo yanamwekea uzito. Andiko la mwisho hapo hapo, Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ya 19. Nimemaliza pointi zote 4 nilizokuwa nataka. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Biblia inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli
Biblia inasema, basi Ahabu akamwambia Yezebeli
habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya
habari ya mambo yote aliyoyafanya Eliya
na jinsi alivyowaua manabii wote kwa upanga.
jinsi alivyochinja manabii wa Ahabu kwa upanga.
Ndipo Yezebeli akampelekea Eliya mjumbe
Yezebeli akapeleka ujumbe kwa nabii Eliya akamwambia,
kusema, miungu anifanyie hivyo na kuzidi,
miungu yanifanyie hivi, yani anaapa hicho ni kiapo, miungu inifanyie hivi na kuzidi,
nisipokufanya roho yako kesho
nisipokufanya roho yako kesho panapo majira kama haya,
panapo wakati huu kama roho ya mmojawapo wa hao.
kama wewe ulivyowachinja manabii wangu.
Naye alipoona hayo
Eliya alipoona, so alisikia, aliona yale maroho, mapepo yale ya mauti, akayaona hayo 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 yanamwendea.
aliondoka akaenda aihifadhi roho yake.
Akaondoka akaenda akahifadhi. Moja kazi kubwa aliyoifanya, aliua manabii wa Baali 450. Lakini palikuwa na waganga pale, palikuwa na manajimu na wasoma nyota. Jumla Biblia inasema 850 aliwaua. Baada ya taarifa zake kufika kwa Yezebeli, mke wa Ahabu, kale kamama kalikuwa kachawi. Kaliposikia waganga, manajimu, wasoma nyota, wapunga pepo wameuawa na nabii Eliya, kakasema kesho majira kama haya na mimi nitamfanya kama mojawapo ya watumishi wangu walivyowaua yeye. Biblia inasema Eliya alipoona, so alisikia ule ujumbe kwa Eliya, aliona kabisa mapepo ya mauti yanamfuata. Kwa hiyo akakimbia aiponye roho yake. Akafika mahala akasema, akaanza kujiombea kufa. Ndio unaona umepambana na Mungu, umepambana na ngome za familia yenu, Umevunja madhabahu za ukoo, umeharibu ngome za mashetani kwenye familia yenu, alafu tatizo linakuja dogo tu, unasema mimi basi bora nife. Umesahau Mungu alikutumia kupiga falme za giza. Uliombea watu wakafufuka, ukaombea watu wakapona. Wewe ndio umewafanya familia wanamjua Yesu. Alafu mapepo yakikukamata kashida kadogo tu yanakuambia bora ufe. Una maana gani? Wewe ni bora kuliko wachungaji? Wachungaji wamekufa, jiombee ufe. Ndicho alichofanya Eliya. Kazi kubwa aliyoifanya kwa tishio la mwanamke Yezebeli, roho ya Yezebeli. Hivi unaijua roho ya Yezebeli? Unaijua? Haijaanza kutenda kazi hapo kwa Eliya, ilianza kutenda kazi toka mwanzo wa uumbaji. Yenyewe ndio ilimtoa Adamu kwenye kusudi la Mungu. Ilipitia kwa Eva, ilienda kama nyoka. Bwana asifiwe sana. Ilimtoa Adamu. Pale ilikuwa inamwinda Adamu. Kwa hiyo ikaenda kama nyoka, ikapitia kwa Hawa. Ikaongea na Hawa, Hawa akamwambia mume wake, wakajikuta wamemkosea Mungu, wametolewa kwenye kusudi. Ikatoka kwa Adamu ikaenda kwa mwanamke yule wa Lutu. Ikamfanya mke wa Lutu apende sana mambo ya dunia. Sodoma na Gomora ikachoma, mke wa Lutu akachoma. Lutu akatolewa na Mungu. Ikatoka pale ikaenda kwa Samsoni, roho ile ya Yezebeli. Kote huko imetumia wanawake. Bwana asifiwe sana. Ni roho inayotenda kazi kwa wanawake kuwatoa. Yaani inamtumia mwanamke kumtoa mtu aliyekusudiwa kwenye kusudi la Mungu. Ndio inaitwa Yezebeli. Ikaenda kwa Samsoni ikamtumia Delila. Bwana asifiwe sana. Ikamtoa Samsoni kwenye kusudi la Mungu. Haleluya kanisa. Ikatoka kwa Delila ikaenda kwenye Agano Jipya, ikamuinda Eliya yule yule aliyokosana kule mwanzo. Maana kule ilimkosa, mbingu ziliingilia kati, Eliya akachukuliwa na magari ya moto akaenda mbinguni. Akasema nimekukosa, bahati yako. Eliya alichukuliwa na gari la moto akaenda mbinguni. Kwa hiyo wakati roho ya Eliya imerudi kwa sura ya Yohana Mbatizaji. Si tunajua Yohana Mbatizaji ndio sura ya Eliya, ni roho ya Eliya, si ndio?
Amen.
Akiwa anafanya kazi ya Mungu, Yohana Mbatizaji akamkemea mke wa Filipo, akamwambia wewe si vizuri kuoana na shemeji yako. Akamfuata mfalme wa kipindi kile Farao Herode, akamwambia Herode, kitendo ulichokifanya si sawa. Unaoaje mke wa shemeji yako, wa mdogo wako? Kwa nini umeoa mke wa Filipo? Kwa sababu Filipo aliokoka, mke wake akakataa kuokoka. Herode akamwambia kama umekataa kufuata hiyo njia ya walokole na kuoa mimi. Akaolewa na mfalme. Yohana aliposikia akaenda akamwambia si sawa kuoa shemeji yako. Bwana asifiwe sana. Wakati Yohana yuko gerezani, mtoto wa yule mama aliyooana na Herode, mke wa Filipo, alifanya vizuri siku ya birthday ya mfalme, akacheza vizuri. Mfalme akasema, namna ulivyocheza hata ukiomba nusu ya ufalme wangu nitakupa. Kale kamtoto kakaenda kwa mamake, mama, baba ameahidi hivi na hivi, niombe nini? Roho ya Yezebeli ilikuwa ndani ya yule mama, kamwambia kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Roho ile ile ambayo ilimkosa Eliya wakati ule, ikaona roho ya Eliya. Unajua rohoni hakuna maficho eh? Ikaona roho ya Eliya iko ndani ya Yohana Mbatizaji. Roho ya ujasiri. Eliya alikuwa jasiri, Yohana Mbatizaji alikuwa jasiri. Yeye ndo aliwabatiza makamanda na makompati yao, njoo zama hapa ndani ya mto Yordani, njoo na kombati zako zama. Alibatiza wengi watoza ushuru. Tena nawaambia msitoze zaidi ya kilichowekwa, msinyang'anye vitu vya watu. Roho ya ujasiri ilikuwa ndani ya Yohana Mbatizaji. Roho ya Eliya, mwanamke Yezebeli, ile roho ya Yezebeli ikaona roho ya Eliya niliyoikosa miaka ile ya zamani imerudi kwa sura ya Yohana Mbatizaji, ikaingia ndani ya yule mke wa Filipo, ikamwachanisha na Filipo, ikamwambia mfalme, muoe huyo. Alipomwoa ilikuwa inatusubiri ile siku. Alipofanya birthday akacheza vizuri, akaenda mtoto kuulizwa kwa mama akiongoza na roho ya Yezebeli, akasema omba kichwa cha Yohana Mbatizaji kiletwe hapo kwenye sahani. Akafanikiwa kumuua Yohana Mbatizaji. Unaelewa haya mambo yalivyo eh? Roho ya Yezebeli kazi yake kukuwekea uzito, kukutoa kwenye kusudi la Mungu. Ndio unaona mtu anahuduma kabisa, ghafla tu kaanguka kwenye dhambi ya uzinzi. Unaona mchungaji ambaye alikuwa na vipawa, anaomba, anahubiri, pepo zinalipuka, watu wanafunguliwa, watu wanabarikiwa, ghafla anaambia kaanguka na wana praise.
Roho gani imemtoa? Roho yoyote ukiona inamtumia mwanamke ni roho ya Yezebeli. Imetumika sana kutoa watu kwenye kusudi la Mungu sana. Sema Bwana Yesu, roho ya Yezebeli haitaniweza, haitanishinda kwa jina la Yesu. Ndiyo, watumishi wengi wameangushwa na wanawake. Usifikiri, usiwalaumu wanawake. Roho ya Yezebeli ndio inaitwa roho ya Delila. Inabembeleza. Naona Delila alikuwa anabembeleza eh? Anachukua miguu ya Samsoni anaweka kwenye mapaja. Kama kweli unanipenda, mbona hujaniambia siri ya nguvu zako? Na unakuta inabembeleza mtu mpaka anaacha mke wake. Kama kweli unanipenda, mbona jana hujaja? Mbona umelala kwa huyo mke wako? Libaba liko pale anasema basi tena, basi dia, sitaondoka wiki hii yote niko hapa. Kama unanipenda basi usirudi, ninunulie gari. Inakutoa kwenye kusudi la Mungu. Roho ya Yezebeli. Wababa wengi wamesahau ndoa zao, wamekumbana na hilo. Alikaa kwenye ndoa pale kwa kusudi la Mungu, awe kama nabii kwenye ile ndoa, awe kama kiongozi wa ile familia. Lakini roho hii imemtoa yule baba kwenye ndoa yake. Amepata ni mwanamke la nje, linamwambia weka miguu yako hapa. Maji ya kuoga linaweka na hiliki, maji ya kuoga yanawekewa na hiliki. Roho ya kumtoa mtu kwenye kusudi. Unakuta unasahau watoto, unasahau mke wako ulio hapa naye kwenye kiapo cha ndoa kwamba hutamwacha mpaka kifo kiwatenganishe, unamwacha, umekamatwa na hiyo roho. Imetenda kazi sana, imeangusha watumishi wengi sana. Hata sasa inatenda kazi sana. Roho ya kuangusha watu kwenye kusudi la Mungu. Yezebeli. Sasa watu wakisoma nafikiri ilianzia hapa. Ilianzia toka kwa Adamu, ndio ilimtoa Adamu kwenye kusudi la Mungu. Ilipitia kwa Hawa, ilienda kama nyoka, ikamtumia Hawa, akamwangusha Adamu. Hawa ndio alituma tunda, akamwambia kula na mwenzangu. Ikaenda kwa Yezebeli, pale ikaitwa kama roho ya Yezebeli. Ikaenda kwa Samsoni, ikaitwa roho ya Delila, akaitwa Delila. Ikaja kwa Yohana Mbatizaji, alikuwa mke wa Filipo, akaomba kichwa cha Yohana Mbatizaji. Ikaendelea na inaendelea mpaka leo. Ukiona mchungaji kaanguka paa kwenye uzinzi, jua Yezebeli kafanya kazi yake. Sema isiwe kwa mchungaji wetu kwa jina la Yesu. Hiki kisiki cha mpingo. Haleluya kanisa. Tuishie hapa. Simama kwa miguu yako. Usione kuchelewa kwa Mungu. Amina.